Asubuhi ya leo takriban wanafunzi 700 kutoka shule ya wasichana ya Maasai huko Narok wakiwa wamejawa na ghadhabu walitoka nje ya shule bila idhini, hoja yao ikiwa ni kutetea mmoja wao anayedaiwa kushurutishwa na mmoja wa walimu katika shule hiyo kushiriki naye mapenzi. Baadhi ya wanafunzi waliotoka shuleni humu macheo walibahatika kufika nyumbani kwao, huku wazazi walioghadhabika na kuvunjika moyo wakiwarudisha wana wao shuleni ili wajue yaliyojiri.
Ni hatari sana, ni mbaya sana kukuta wanafunzi ndani ya majengo. Wanafunzi saa 12 wamejaa majengo pale, na hiyo ni kitu imetukasirisha sana kama wazazi.
Wasichana wangu walikuja na wasichana kama tano wakaingia kwangu, wengine ni wa Nairobi, lakini wakati nilipigia deputy kaniambia niwarudishe. Sasa ndio nimewalete na tunajua ni nini inaendelea. In fact hatujajua ni nini saa hii, hata saa hii, na tunataka tujue shida ni nini.
Afisa wa elimu katika eneo hilo Samuel Sankale amesema kwa sasa wanachunguza kisa hiki kwa kina ili wapate ukweli.
We are investigating a teacher who was trying to force a girl to love him. We were here yesterday, but we have not concluded. We wanted two facts, and the facts are the one we can give you. We can give you facts, but right now, I cannot speculate.
Na pia Waziri Amina Mohamed, tafadhali, this is your letter. Mimi nataka ujue ya kwamba vile Matiang'i amekuwa akifanya kazi, tunakuomba kuja Maasai Girls uangalie kuna shida aina gani.
Kisa cha kufungwa kwa shule hii ya Maasai kinajiri baada ya shule ya Moi Girls Nairobi kufungwa kwa juma moja mapema mwezi huu baada ya kubaka kwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Hata hivyo, kwa sasa maswali mengi yameanza kuibuka kuhusiana na hali ya shule nyingi ikizingatiwa mandhari ya namna wanafunzi walivyoondoka shuleni mwao hii leo. Sau Mwadime, Citizen Nipashe.